J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.
Na Singida ni timu ambazo wote wana vitu wanavyovihitaji. Ukiangalia Singida ni mtu ambaye anahitaji kushiriki kwenye mashindano ya kimataifa ili amalize kwenye nafasi kubwa kwenye ligi. Simba na mwenyewe kuna kitu anakihitaji kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo wote wanapokutana mechi inakuwa ni kubwa, na ndio maana unaona upinzani unakuwa mkubwa. Nimeenjoy mpira kwa sababu timu zote mbili zilikuwa ni timu ambazo kuna kitu wanahitaji. Kwa hiyo ukishakutana na timu ambazo wote kuna kitu wanahitaji, jua mechi itakuwa ngumu. Hakuna anayekaa nyuma, wote wanafikiria kwenda kushambulia, na ndio maana umeona mpira ulikuwa mgumu.
Makosa alikuwepo wapi? Tumeona kipindi cha pili Simba kuna muda alishambuliwa back to back zilikuwa nyingi mpaka ikapatikana bao.
Mimi naamini makosa sikuona kama ni makubwa sana. Ukiangalia ni swala la Singida walienda kujiuliza wapi wanapokosea. Kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza Simba walipambana zaidi, na kipindi cha pili Singida wakaenda wakajiuliza labda pale wanapokosea, na ndio maana umeona walivyorudi kipindi cha pili mechi ikawa ngumu zaidi. Lakini Mungu amesaidia, Simba amepambana na wameangalia ukubwa wao, ndio maana wamepata pointi 3.
Mwalimu Robertinho, kuna ulazima wa kuanza sasa hivi na Moses Phiri, tunaona kila anapoingia anaonyesha impact.
Ya, Phiri ni mchezaji mzuri na huwa naamini Phiri kila anapopewa nafasi ni mchezaji ambaye anafanya jambo. Kwa hiyo hatuwezi kumlazimisha kuwa Phiri aanze kucheza, japo tunahitaji acheze, kwa sababu wachezaji ambao wako pale wote yeye ndo anawajua na yeye ndo anakaa nao mazoezini. Kwa hiyo anapoamua fulani aanze, fulani akae bench, yeye ndo anajua nini anachokihitaji. Japo sisi mashabiki tunapiga kelele kufuatana na tunajua performance ya wachezaji, lakini kila mechi na approach yake. Hawezi kutegemea kocha aingie na approach ile ambayo kila shabiki unahitaji. Ukisema utembelee hivyo utashindwa kocha utashindwa kusimamia msimamo wako, kwa sababu inawezekana kama mashabiki 10 ila kila mtu ana maamuzi yake, ana kikosi chake. Kwa hiyo muda mwingine tunamwachia kocha, ndo mtaalamu, ndo amesomea kazi yake, mambo mengine yaendelee. Cha muhimu tukipata ushindi, timu ikicheza vizuri, inshallah tunamshukuru Mungu.
Bado mchezo wa leo unaona pengo la Henock Inonga.
Ya, Inonga ni mchezaji ambaye timu yoyote kama ni mchezaji wako akiumia utaona pengo lake, kwa sababu ni mtu ambaye kuna vitu vingi anakuofa uwanjani. Kwa hiyo hatuwezi kusema pengo lake lipo, tunaliona, lakini yule aliyepewa nafasi anafanya kazi yake sahihi.
Uamuzi umeona vipi leo kwenye NBC Premier League? Tumeona the way mechi ilivyochezeka, ilikuwa ni mechi ya ushindani mkubwa sana, na ukiangalia kwa refa ambaye amechezesha pia.
Waamuzi wetu ni watu ambao kila siku kunakuwa kuna mapungufu, na kinachowaponza zaidi ni pale anapofanya kosa sehemu, anatafuta sehemu ya kwenda kubalance, kwenda kubeba, afu ndo hapo ndo anaharibu zaidi. Unakuta mtu amecheza foul, anapotezea huko, ukichezeka foul anapenda abebe, sasa ikiwa muda mwingine anakuwa sio vizuri. Kwa hiyo inachohitajika kama kuna kosa azibu kama kosa, kama ni offside azibu kama offside, yani simamia misimamo wako wa kirefari, na sheria zipo tunazijua. Japo hatujui zote, inawezekana nyingi tunazijua. Lakini wanapokuwa wanapenda kubalance eti oh, sijui nibebe upande fulani au ni balance yale makosa niliyoyafanya, anazidi kuharibia CV zao zaidi. Wajaribu kujifunza yale makosa wanayoyafanya, watakuwa vizuri.
Timu mwezi huu inakutana na Ahly. Tumeona mchezo ambao amecheza NBC ni huu hapa. Kwa kiwango ambacho wanachocheza, unaiona wapi Simba zaidi pale ambapo wanaenda kukutana na Giant of Africa?
Mimi ukiangalia Simba mechi mbili zilizopita Na Simba hii kuna vitu vimebadilika. Ukiangalia sasa hivi Simba tunapambana kupiga pasi, tunatengeneza nafasi. Kwa hiyo naamini ndani ya hizi wiki moja kama sio wiki moja na nusu ambayo tunakuja kukutana na Ahly, naamini kocha atakuwa na nafasi ya kutengeneza kikosi chake na kujaribu kuongea na wachezaji wake kuwaonyesha nini wanatakiwa wafanye. Naamini itakuwa mechi nzuri na italeta impact yoyote kwa upande wa Simba.
Neno la mwisho unawaambia nini wadau ambao wanatazama na ligi the way unavyoiona, tukiona Simba anaendelea kwenda kujichimbia kwenye kilele pale cha NBC Premier League,
Na nashukuru Mungu kwa sababu mashabiki wenzangu wa Simba wanaisupport timu yao. Hakuna mtu ambaye aangalii Simba, na ikiwa labda ni hapa au mkoani au kwenye TV, yani kila mtu yupo lazi aache anachokifanya akaangalie mechi ya Simba, kwa sababu tunaipenda timu yetu na tunapenda mpira. Ligi bado ndefu, ndo bado yani mechi ya tano sijui. Kwa hiyo tunachokihitaji kwetu sisi tupate ushindi na tuwe tunapambana kupata pointi tatu kwenye kila mechi. Mambo mengine ya ubingwa huko mbele yatajulikana, kwa sababu kama unaingia uwanjani unapata pointi tatu, wewe haujali kuangalia mwenzako kafanya nini. Lakini unapokosa pointi tatu ndio unakuwa unaangalia watu wengine wamefanyaje. Lakini ukiingia ukipata pointi tatu, achana nao wengine, tutajuana mbele ya safari. Safari bado ndefu.
na bado unaiona consistency ya Simba kuendelea kupata alama tatu, yani zinakuwa kibishi kupatikana kama leo, lakini inapata ikiwa tayari mpinzani wako mtani wako ameshapoteza.
Ukiangalia dalili za ubingwa hata Ulaya tunaona, unakuta timu ambayo ina dalili za ubingwa pale mnapotegemea eti leo anaenda kudondosha pointi, yeye anachukua pointi. Hapo ndo mtu anapokuwa anaonyesha dalili za ubingwa. Ukiangalia Simba msimu uliopita tulipoteza mechi na Azam. Tuka draw na Singida. Lakini ukiangalia msimu huu tumeanza kupambana kuchukua pointi tatu tena kwenye uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo tegemea hata wakija huku kuna chochote ambacho tutakipata. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tuendelee kupambana na timu yetu, ubingwa tutajua mbele ya safari.
Asante sana Bwana Andrew kwa maoni yako.
Asante sana.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.